Kwa hakika ni wiki ya huzuni na bahati mbaya mvutano wa kisiasa hapa Marekani kufuatia kifo cha Ginsburg ambaye mwili wake umewekwa nje mbele ya mahakama kuu tangu jana ili Wamarekani waweze kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mwili kupelekwa katika bunge, kuwekwa katika ukumbi mkubwa wa bunge kwa wabunge na taifa zima kumwaga. Atakuwa ni mwanamke wa kwanza kuwekwa katika hali hiyo katika bunge ili Wamarekani waweze kumwaga shujaa wao wa kutetea haki za wanawake hapa nchini. Kifo cha RBG kimegubikwa na hali ya kisiasa pale Rais Trump kutangaza kwamba atamtaja mtu atakayechukua nafasi yake siku ya Jumamosi, jambo linalozusha mjadala mkali wa kiitikadi kati ya Democrat na Republican bungeni na kati ya wananchi wenye kufuata siasa za mrengo wa kulia wanaotaka utaratibu wa kumteua mtu atakayeendelea na sera za mrengo wa kulia na wale wa mrengo wa kushoto wanaotaka utaratibu usitishwe hadi baada ya uchaguzi wa Novemba 3. Watu wanaofika hapa kutoa heshima zao za mwisho wanasema lengo lao kubwa ni kukumbuka mchango wake katika maisha ya Wamarekani. Rais Trump akifuatana na mkewe Melania amekuwa miongoni mwa watu waliofika hapa mapema hii leo kutoa heshima zake. Marais wa zamani Bill Clinton na Barack Obama wakifuatana na wake zao walitoa heshima zao hapo jana pamoja na wanasiasa maarufu wengine wa Marekani. Hii leo wachambuzi wanasema kifo chake hivi sasa kimebadili mwelekeo wa kampeni za uchaguzi mkuu na kuweka nyuma masuala ya uchumi, janga la korona na ajira. Akiwa katika moja ya kampeni zake mjini Swanton, Ohio wiki hii, Rais Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba wakati taifa linaomboleza kifo cha Ginsburg, yeye atamtangaza mtu atakayechukua nafasi yake karibuni.
The Democrats take power, they will pack the Supreme Court with far-left radicals who will unilaterally transform American society far beyond recognition.
Ikiwa Joe Biden na Wademokrats watachukua madaraka, wataijaza mahakama kuu na wafuasi wa itikadi kali za mrengo wa kushoto ambao wataigeuza kabisa sura ya Marekani hata hatutaweza kuitambua tena.
They will mutilate the law, disfigure the Constitution, and impose a socialist vision from the bench that could never pass at the ballot box.
Basi huenda nikamteua mtu Jumamosi ambaye mtampenda, mtamheshimu.
So they don't want to.
Wademokrats wakiongozwa na mgombea wa kiti cha rais Joe Biden wanataka utaratibu usubiri hadi baada ya uchaguzi wa Novemba 3. Kwa leo na kesho, Mary, wa Marekani wataendelea kuomboleza kifo cha Ginsburg wakikumbuka juhudi zake katika kutetea haki za wanawake, kuleta mabadiliko ya kijamii kabla ya kwenda kuzikwa wiki ijayo katika makaburi ya Arlington ambapo wanazikwa mashujaa wa vita na wanasiasa mashuhuri. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.